Uhali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako popote pale ulipo. Ni Jumanne nyingine tena, Jumanne ambayo tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki. Kama ilivyo ada, kipindi chetu kinatupa fursa ya kuweza kufahamu historia za wanamuziki wetu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa namna pekee siku hii ya leo nimefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa jiji la Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, sehemu ambapo nimekutana na Mwalimu Davis Milenguko ambaye ni mwanamuziki wa kanisa Katoliki nchini Tanzania. Tupo naye hapa, atakwenda kutuambia mengi sana kuhusu muziki, safari yake, changamoto alizopitia na mengine mengi ambayo atapenda kutushirikisha katika safari yake ya maisha ya kimuziki na maisha ya kawaida ambayo atapenda kutushirikisha ni namna gani ambavyo amepitia maisha hayo. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yuko Brother Nemes. Karibu ungane pamoja nasi katika kufuatilia kipindi hiki cha Maisha na Muziki. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Bila amina.
Habari ya uzima bwana.
Ah, salama.
Mtaalamu sana.
Habari za majukumu?
Safi ndugu yangu, naendeleaje?
Ah, safi bwana.
Habari za Dodoma?
Ah, poa kabisa.
Utume?
Ah, namshukuru Mungu. Tunaendelea nao.
Mnaendelea kama kawaida.
Utume unasonga mbele.
Hongereni sana.
Anasema utume si lele mama, lakini tunaenda nao.
Mungu ni mwema.
Asante.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Mtazamaji wangu, huyu ni Davis Milenguko. Atakwenda kutuambia mwenyewe kwa undani zaidi, lakini kama ulikuwa hujui wimbo mwimbieni Bwana wimbo mpya mpya, mwimbieni nchi yote, huyu ndio mtunzi wa wimbo huo. Basi tuko naye hapa, atakwenda kutupitisha katika historia yake ya maisha ya kawaida na maisha ya kimuziki. Mwalimu Davis, tukufahamu huyu Davis Milenguko ni nani, amezaliwa wapi, ni mwenyeji wa wapi, na hapa Dodoma anafanya nini, alafu baadaye tutaingia katika historia ya maisha ya kimuziki.
Ndio, ndio.
Karibu.
Ah, asante. Ah, mimi ni mzaliwa wa Arusha, lakini ni asili yangu mimi ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo sisi ni Waha.
Muha.
Baba yangu ni Muha, mama yangu ni Mchaga. Kwa hiyo na asili ya sehemu mbili, na nimezaliwa Arusha kama nilivyosema. Miaka ya nyuma hiyo, wakati nimekaa Arusha miaka michache baada ya kuzaliwa, kama miaka 7 8, tukahamia Dodoma. Na tulikuja Dodoma kwa sababu baba yangu wakati huo wa enzi za uhai wake alikuwa ni mwanajeshi, mwanajeshi wa jeshi la wananchi, alishatangulia miaka kadhaa nyuma.
Ashatangulia mbele za haki sasa, apumzike kwa amani.
Amina. Kwa hiyo wakati huo walikuwa na tabia ya kuhamishwa hamishwa sana wanajeshi. Kwa hiyo kwenye elfu mbili na kwenye sorry, kwenye mwaka 91, 90, 91 walihamishiwa Dodoma. Waliokuwa Arusha walihamishiwa Dodoma na wengine wakaenda nadhani sehemu nyingine. Kwa hiyo na sisi kama familia ilitubidi tuje, mimi, dada zangu na mama, ikabidi tuje tumfuate mzee.
Alipo baba na mama na wewe.
Kwa hiyo nimefika Dodoma miaka hiyo ya 90, 91. Basi maisha yangu yakaendelea Dodoma hapa, kaanza kusoma hapa. Nakumbuka mwaka huo huo nilianza darasa la kwanza 91, 92 nikaanza darasa la kwanza. Nikamaliza miaka ya 98, nikaendelea na sekondari na mpaka nikaendelea na majukumu mengine ya utafutaji wa maisha. Ujana uliponikuta nikaanza kutafuta maisha.
Umetoka utoto umeingia ujanani, maisha yanaendelea.
Yani utoto, ujanani hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo nikisema Dodoma na zaidi ya miaka 30 na naifahamu Dodoma.
Hongera sana mwalimu.
Tumekuja Dodoma miaka hiyo, daladala unaitafuta. Yani daladala ni moja.
Dada ni mmoja mnagombaniana.
Yani hiyo ni moja, maana yake ni kwamba ikipita unasubiria tena masaa.
We. Aise.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi teknolojia imekuwa, magari mengi, adha ya usafiri imepungua sasa.
Hivi tu adha imepungua kwa kweli, mji umekuwa mkubwa. Mimi ambaye nimekaa miaka yote naona naijua Dodoma jinsi ambavyo imebadilika kuanzia ilivyotoka kipindi hicho mpaka sasa hivi.
Ndiyo. Hongera sana mwalimu.
Asante.
Kwa hiyo ni mkongwe hapa Dodoma.
Kwa kweli naweza nikajiita, lakini najua kuna wagogo wenyewe, ila miaka 30 na si haba mazingira ya sehemu moja.
Si haba. Sehemu moja. Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Umetoka utotoni, umekuwa, umekuja Dodoma, maisha yameendelea kama kawaida.
Maisha yaendelea, familia, kila kitu, tuko hapa sasa.
Sasa ndiyo. Hongera sana.
Asante.
Sasa tufahamu safari yako ya maisha ya muziki ilianzia wapi na kipi ambacho kilikuvutia kuingia katika safari hii?
Asante.
Naweza nikasema kwamba kabla ya mziki wa kanisa, niseme kwamba pengine ndo msingi wenyewe ama ndio chachu wenyewe kuingia kwenye mziki, lakini ni kwamba naweza nikasema ni safari ambayo ilinianzia kwenye kipindi cha utoto nilipoanza kujihusisha na mambo ya kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka niko darasa la 4, la 3, la 4 hivi, nilipenda tu mazingira ya kanisani, utumishi. Nakumbuka nilijiunga na utumishi wa altare hapa hapa Dodoma, parokia ya Kiendege.
Sasa hapo ni hapa hapa Dodoma. Mm. Ah, pale pale ulipo.
Hapo hapo maanake tokea nimefika mwaka 91 nimeishi mazingira hayo hayo.
Eh.
Nadhani sijatoka mbali na mita hata zaidi ya yani tuseme nusu kilomita sijatoka kutoka kanisa la Kiendege.
Kutoka kanisani.
Kwa hiyo ni mazingira ya kanisa la Kiendege.
We.
Nimekaa mtaa huu, nimehamia mtaa huu, lakini ni mazingira yale karibu na Kiendege.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka miaka ya 93, 94
Mm.
nikajiunga na utumishi wa altare pale kanisani.
Altari.
Kaendelea, lakini kuna mwaka fulani ilifika nikawa naendelea kukua katika utumishi wa altare na kulijua kanisa.
Mm.
Sasa ukiwa kanisani ndio hivyo, unakuta kuna vitu fulani utotoni mnafurahi kuviona na kuvichezea.
Mm.
Kulikuwa kuna kinanda,
Cha parokia.
sio cha parokia, ilikuwa ni kinanda cha mazoezi tu.
Cha kwaya fulani.
Hapana, cha kanisa, cha parokia niseme, lakini ikiwa sio cha matumizi ya ibada.
Okay. Ah.
Ni cha parokia lakini ilikuwa sio matumizi ya ibada.
Mm.
Kwa hiyo kama watoto watoto tukaanza kunachezea, lakini si unajua kwamba kuna wakati unaweza utotoni ukaanza kujijua una kitu fulani.
Una kitu fulani. Mm.
Kwa hiyo kwenye kuchezea chezea nikaanza kujiona kama kuna naanza kuzijua sauti nachezea.
Mm. Na unakuwa na interest kwamba mbona kile kitu kizuri hiki.
Sasa kumbe ni kitu kizuri.
Mm.
Basi lakini sikufika mbali sana miaka ile, nikaacha, nikaendelea na kusoma kidogo, yani ni kama interest ilipotea. Unajua utotoni kuna huo interest ya muda mfupi.
Mm. Ni kweli.
Kitu hata ukinunuliwa kitu kizuri leo ulikuwa unakitamani, baada unakichoka.
Ukanacho siku mbili tatu. Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya muda nikajikuta nimeachana na mambo ya kanisani kidogo, darasa la 7, form 1, form 2, nikaanza kurudi tena nikiwa sekondari.
Mm. Mm.
Nikaanza TYCS kwa sahihi kabisa, nikaanza ile tuko shuleni tunaingia kwenye mambo ya ibada, naanza kurudi kwenye mambo ya kanisa tena.
TYCS yupo. Mm. Mm.
Nakumbuka mwaka 2000, mwaka 2000, 99 2000 niko form 3 nadhani form 3 kitu kama hicho, nikawa nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa TYCS shuleni.
Ah, shuleni kwenu hapo.
Sasa ile mambo ya kanisa yanazidi kurudi rudi.
Mm.
Na sasa watu tunafahamiana, wanafunzi wenzangu wakati huo tunafahamiana kwamba wakiona bwana wewe ni kama mtu wewe unakumbuka ulikuwa kanisani tunatumikia nini.
Mm. Mm.
Haya mambo ya shuleni na ukiunganisha na mambo ya kanisa yanazidi kunoga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kujikuta naanza kurudi tena kwenye mambo ya kanisa. Nakumbuka niko form 4 sasa, form 3 mwishoni, nikaanza kujikumbushia kumbushia, piga piga kinanda nikikuta mazingira yote kuchezea chezea.
Mm. Mm. Ah, kupiga piga kwa maana kuchezea chezea, lakini kwa sababu ulikuwa bado hujapata msingi.
Sasa nilikuwa nimebakia na ile idea niliyokuwa nayo darasa la 4 la 5.
Ah, wakati unachezea kule kanisani.
Na wale wataalamu wa muziki wanaelewa, wapigaji wa vinanda, kuna ile kucheza tu kidole kamoja unakatembeza, ukiweza kupiga ukasikia ka melody ka Mungu ibariki Tanzania, una enjoy.
Mm. Mm. Ndiyo. Eh, unafurahi. Mm.
Sasa ile idea ikawa haikupotea, lakini nilipokuwa ukubwani, niseme ujanani, kwenye maisha ya sekondari, ikaanza kunirudia rudia pale, nikajikuta sasa ukubwani naanza kuongeza na vidole viwili, wanaona watu wazima.
Mm. Ah. Mm. Bila kufundishwa na mtu yoyote, lakini hapo unajiongeza mwenyewe.
Hapo sijafundishwa kwa kweli, na kwamba wanapiga hiyo vidole viwili na mikono miwili wanachanganya.
Mm. Mm.
Sasa naanza kuangalia nafanyaje, niko katika umri kidogo na unaniruhusu kujifunza zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka nilianza tena hapo 2000, niseme miaka ya niko form 3, 2000, 2001.
Mm.
Baadaye kidogo tu niko form 4, ile interest imezidi kukomaa, naingia tu form 4, nikaona mbona kama tena nimefika tu sasa naanza kushika vidole vitatu vinne.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema mbona naona niko vizuri kidogo. Kaenda kanisani
Mm.
kwenye ibada moja nilisali na kwaya moja, kwaya yetu ambayo niko mpaka sasa hivi.
Lakini wakati huo hujajiunga na kwaya yoyote.
Sijajiunga na kwaya.
Ulienda tu siku hiyo ukasema ngoja niende.
Nilienda tu ngoja niende pale kanisani, kuna Mwalimu wa kwaya yangu ambayo niko mpaka sasa hivi, kwaya Mtakatifu Agustino, kulikuwa kuna mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mwalimu Thomas Saria.
Mm. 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 Ndio.
Nilisema nikamwona yule mwalimu pale, mbona yeye anapiga vidole vyote, mikono yote, hamna shida.
Mm.
Nikamuuliza mimi naweza nikajuaje hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika nakumbuka nimesali ibada hiyo ambayo tulikuwa kwaya naimba. Baada ya ibada nikamuona mwalimu, nikamsalimia, nikamwambia mimi nina idea ya kucheza cheza kinanda, naomba nijue kama naweza nikajifunza zaidi ya hapa.
Mm. Mm. Kidato cha nne hapo.
Hapo niko kidato cha nne mwanzoni tu kwenye mwezi wa pili wa tatu ile.
Mm.
Nakumbuka akaniambia kweli ameniona nina kitu na aliniona ni kijana mdogo, unajua kidato cha nne bado mdogo mdogo.
Mm. Akwambia mjaribishe piga nikuone.
Nikajaribu kidogo, akaniambia sasa cha kufanya sina muda wa kusema utapata wapi kunipata mimi nikufundishe, ila tunaweza tukawa kama tukawa pamoja karibu ili kuendelea kujifunza, nikakuelekeza vitu, lakini ukaribu wetu pengine utakuwa ni rahisi kuwa pamoja kwenye kwaya.
Mm. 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 Kwenye kwaya.
Kama niwe kijana na hii ni kwaya ya vijana, wakati huo kwa kweli kwaya yetu ya Mtakatifu Agustino ilikuwa ni kwaya ya vijana.
Mm. Mm.
Hebu njoo ujaribu ujiunge, alafu nikiwa karibu na wewe pale nitakuona, nitajua nikusaidieje.
Mm.
Basi kwa hiyo nimejiunga na kwaya mwa miaka hiyo, sina interest kabisa ya kuimba.
Mm. Ya kuimba. Ila wewe unachowaza kichwani kwako ni kinanda.
Yaani mimi ninachofikia kiwa ni kinanda, nikajua zaidi kinanda.
Mhm.
Sawa, hata nikijua nikawapigia wanakwaya wakaimba, mimi kwangu furaha. Lakini swala la kuimba kwanza nilikuwa naona hivyo wanaimba wanafurahi nini, wanaenjoy nini.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kweli sikuwa na hiyo interest. Kweli nikasema sasa mwalimu alivyonipa fursa, nikasema kumbe ni kwenda nikienda kwenye kwaya tu atanifundisha na kinanda.
Mm. Tatizo dogo hilo.
Mbona sio shida, shilingi ngapi? Vijana wanasema shilingi ngapi?
Na ukizingatia upo karibu na maeneo ya kanisa kabisa.
Tena ni karibu, natoka nyumbani natembea tu kidogo, nishafika kanisani mazoezini hapo, nikasema ngoja nikajiunge.
Eh. Mm.
Kweli nenda kujiunga.
Mm.
Lakini nakumbuka mama yangu aliniambia, wewe unajiunga na kwaya kipindi hiki uko form 4, unajua mitihani inakaribia. Nikamwambia mazoezi yenyewe jioni mama, mimi sidhani kama itanidisturb.
Mm. Muda wa shule umeshapita kabisa.
Mimi ni muda ambao nimetoka shule nimepumzika, hata nikiwepo nyumbani ni muda naenda nacheza huko.
Mm.
Naenda uwanjani nacheza mpira, naenda kufanya nini.
Mm.
Kwa hiyo nitumie muda huu nitakuwa naenda kufanya mazoezi na kwaya, nijifunze na kinanda huko.
Mm.
Kwa hiyo sasa mpaka hapo ndo nilipofikia. Sasa ndo naanza mambo rasmi ya kujifunza kinanda na uimbaji.
Mm.
Lakini nikwambie tu ukweli, nilikuwa sipendi uimbaji, nadhani ilinichukua kama wiki mbili tu.
Mm.
Yaani kukaa tu na wanakwaya wanavyoimba, na mimi naelewa sasa.
Huwaelewi. Ehe.
Unajua kumbe tunasema kweli vipaji vinakuwa viko ndani vinajificha.
Ah.
Nadhani yani nikaanza kuona tu raha wanakwaya wanaimba, sijui mwalimu anafundisha sauti hii, sauti nyingine, sauti nyingine.
Mm.
Baada ya hapo tunaunganisha sauti zinatoka vizuri.
Kiunganisha sauti inatoka imeungana nzuri kabisa. Mm.
Alafu nilikuwa naona wengine wanashindwa kuelewa, mbona mimi nikisikiza mwalimu akifundisha sauti tena.
Mm.
Nakumbuka kipindi hicho niliambiwa utaimba sauti ya ngapi? Nakumbuka nilikuwa form 4 hata sina ile kibesi besi, nikasema najua wanaume wanaimba sauti yani, mimi nitaimba besi.
Eh. Wewe ukasema.
Nitaimba besi.
Eh.
Sasa najua mwanaume anaimba besi, sasa kumbe ziko sauti ya tatu na ya nne.
Ya nne ndiyo.
Mimi nikasema besi, sasa nikijua kwamba ni mwanaume mimi, lakini si wakati huo ule ukoroma tu besi unaitafuta hata haipo.
Eh. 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 Aibu.
Kwa hivyo lakini sasa nilichofurahi kipindi hicho nimeenda sina interest ya kuimba, lakini muda mfupi mwalimu anakuja kutufundisha kweli sauti ya nne besi, na mimi naielewa, naimba.
Mm.
Pale ambapo siwezi kufika sauti pichi siwezi, lakini najua kwamba inatakiwa nifike vipi.
Mm. Ndiyo.
Basi interest ya kuimba ikaja, nikaendelea na kujifunza kinanda taratibu hivyo, na nikiona kitu na nachukua karatasi za nota hizi, namwambia mwalimu, kwa hiyo nikijua hii nota vizuri, hii ndio tunatumia kupigia pale kinanda.
Mm. Mm.
Naona mnaweka pale mbele, mnachezea, mnasoma.
Mm. Mm.
Akaniambia hii ukizijua vizuri itakuwa ni rahisi kuzisoma, unazipiga.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo nikaanza kuikua, nauliza kitu kimoja kimoja.
Mm. Lakini hapo mazoezi ya kinanda yakiwa yanaendelea.
Basi hapo nachezea tu kinanda.
Mm. Yeye msaada wake yeye unaonekana.
Sasa msaada kwa kweli ulianza kuona, kwa sababu nilikuanza kuuza baadhi ya vitu vya msingi vya mziki, nikimaanisha nota.
Mm. Mm.
Nauliza hiki ni kitu gani, hiki kitu gani, kwa sababu nilikuwa najua kwamba naweza nikapiga wimbo ambao anaufahamu na mimi naufahamu, wimbo tu common, lakini napiga katika ile hisia.
Mm. Mm.
Kwa wanamuziki wapiga vinanda wanasema wanapiga chords, kwamba haupigi harmony sahihi ambayo
Mm.
Kile kilichoandikwa na mtunzi.
kile kilichoandikwa, ila unapiga hisia ya zile sauti kama chords.
Mm. Mm.
Lakini sasa nikamuuliza mwalimu kwamba hizo sauti zote nasikia kama ukipiga wewe wimbo ndo unalia tofauti na mimi huo wimbo mmoja.
Mm. Tofauti. Eh.
Akaniambia sasa ukifuata hizi sauti hii nota ndio kitakacholia hicho.
Mm. Mm. Kitalia kama unavyopiga mimi.
Sasa naifuataje?
Mm.
Ni mpaka pia nizijue hizo nota, nijue alama zake, kila kitu.
Hiyo. Mm. Mm.
Kwa nauliza kimoja kimoja, alafu naenda kuangalia na kwenye kinanda na relate pale kwamba hii ni nini, labda hii ni hizi ni funguo, kuna funguo C, kuna D, kuna nini.
Ndio.
Naenda kwenye kinanda ni wapi? Ni hapa.
Mm.
Na hizi sauti hizi ndio zile sauti ambazo unagusagusa zinaitwa solfa.
Mm.
Naenda kwenye kinanda nazigusagusa, naanza kuelewa na hii mistari do re mi fa so hizo ni na hii mistari.
Ya do re mi fa sol la ti do. Mm.
Sasa hii mistari ndo zile ngazi za kuindicate kwamba hapa ni sauti moja, kama ni solfa moja, mlio mmoja kwenda mlio mwingine kwenda solfa nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Na key zipo hapo po. Kwa hiyo ukisoma mstari ni kama kwenye button fulani ya kinanda.
Mm.
Kwa ile mistari inakuwa ina mfanano na mpangilio wa button za kinanda.
Ah. Mm. Wa kinanda.
Kwa hiyo hata hizi nukta nukta nikikariri vizuri ni kwenye mistari fulani na kwenye kinanda ni button fulani.
Mm. Ni vile vile. Mm.
Basi kwa hiyo nikaanza kufuatilia huko najifunza na maana ya mziki. Kwa hiyo at least nikaanza kupata mwanga wa mapema sana. Sikuchukua muda mrefu, nakumbuka nahisi kama hata miezi mitatu minne nikaanza kujikuta najua nota kidogo, yani naanza kuona yani na mwanga tena, mpaka wanakwaya wakaanza kunishangaa, mbona huyu kijana ni mdogo, amekuja leo hana hata muda mrefu kaanza kujua vitu.
Mm. Ah. Unaona mwanga ule. Mm. Mm.
Sawa, amekuja anagusagusa kinanda kidogo, lakini mbona kama anaanza kujua haraka.
Eh. Anajua haraka sana.
Wengine walihisi kama mimi nilikuwa nakuja nimeshajua, kwa najifanya kama sijui.
Ah, unajua kama hujui.
Na hiyo tabia si wanayo walimu wengi. Kwa hiyo wakaona kwamba huyu bwana huyu alikuwa anajua, kwa nini ana muda mfupi tu kafika hatua anaanza kutaka kutufundisha tena.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Kuna unajua kuna wanakwaya wale wengine ambao wanatamani kuwa ni walimu, ajifunze mziki, lakini mziki mzito ama interest labda sio kubwa, lakini anatamani kuwa mwalimu.
Eh. Yaani ndogo, ndiyo. Mm.
Sasa wapo namna hiyo, nakuta anajiuliza huyu kaja kijana mdogo, mimi ni mkongwe hapa nahangaika nifundishe, lakini mbona yeye kama anajua jua, anaanza kujua jua.
Mm. Mm. Amekuja muda mchache lakini ameshajua kuliko mimi.
Kwa hiyo mazingira kama hayo kwa kweli nilipitia.
Mm. Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Kwa hiyo sasa ilichukua muda gani kabisa ukawa umeshajua muziki na ukaanza kufundisha katika mfumo ambao ni sahihi kabisa ulipokuwa pale Agustino?
Kwa kweli niseme kwamba nilichukua muda gani, kwa sababu mziki ni mpana sana.
Mm. Mm.
Labda ile idea ambayo unaweza ukasema umesoma, unaweza ukajua hapa nasoma hii milio, hizi solfa do re mi fa so hizi, ukaweza kufundisha ukaeleweka kidogo, kwa sababu kuna vitu viwili angalau wanamuziki wanaelewa, angalau ukiwa na msingi wa vitu viwili kwenye nota ukawa na uelewa wa zile solfa kwa maana ya zile sauti, alafu na thamani ya zile noti.
Mm. Mm. Walau ukafundisha ukaeleweka. Mm. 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 Mm.
Kuna zile noti ambazo zinaonyesha solfa sauti yake na thamani yake.
Mm.
Thamani wanaelewa wataalamu wa muziki kwamba ni jinsi ambavyo unaimba ile solfa kwa muda gani hewani, sekunde, nusu sekunde.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa ukizielewa zile, at least unaweza ukashika nota ukafundisha.
Mm. Kafundisha.
Sasa ndio maana nimesema kwamba sio nilielewa, niliujua muziki, lakini nilielewa vya msingi vikanisaidia kuanza kufundisha wanakwaya.
Mm.
Nakumbuka kama ni baada ya kama miezi mitatu minne, minne kuanzia miezi mitano mbele sita, nikaanza kuwa nasimama kidogo nafundisha.
Mm. Mm.
Nakumbuka wimbo wangu wa kwanza kufundisha mpaka nakumbuka mpaka leo.
Mm. Kufundisha. Mm.
Nakumbuka ni wimbo wa si ni wa Mkude huu, na sisi tu watu wake, na sisi tu watu wake, sisi tu watu wake, na kondoo wa malisho ya.
Mm. Ah. Ah.
Huo ndio wimbo nakumbuka kwanza kufundisha
Ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
mwaka huo 2002.
Ah, mwaka huo uliojiunga kwaya ndio mwaka huo pia ukaanza kufundisha.
Huo huo 2002 niko form 4 nakumbuka 2002.
Mm. Mm. Hongera sana mwalimu.
Kwa hiyo nikaanza kufundisha, asante sana. Lakini katika kufundisha sasa, uzuri wa elimu ya muziki, ukianza kufundisha ndivyo unavyozidi kujifunza zaidi.
Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa hiyo sasa mimi ikawa ni safari. Nafundisha huku naelewa vitu vingine.
Mm.
Sijajua hichi kitu, namuuliza mwalimu hapa ni nini, ananielekeza, naendelea na kazi yangu nafundisha.
Mm. Mm.
Hapo hapo nikaanza kujikuta natamani sasa nianze kujua kutunga hii sauti nazipataje, nianze kutengeneza melody vipi.
Mm. Mm. Naambia mwalimu bwana, nimeona kuna faa hapa imevunjwa, nakuwa nini? Nakwambia fii.
Hii bwana, hii ni kitu gani imevunjwa, inavunjwaje?
Mm. Mhm. Inavunjwaje?
Sasa hapo ndo elimu inaendelea.
Inaendelea. Hongera sana mwalimu. Sasa ile shauku yako, tukumbuke ulisema umejiunga na kwaya, shauku yako ilikuwa ni moja tu, kufahamu kinanda.
Asante. Kabisa kabisa kabisa.
Na ile shauku yako ilitimia katika ile kwaya Mtakatifu Augustino, na ilitimia baada ya muda gani wewe kujiunga?
Yes, kwenye niseme shauku ya kinanda.
Ya kinanda.
Nahisi kwamba ilikuwa ni muda mfupi.
Mm.
Wakati naendelea kujifunza uelewa zaidi kuhusu nota, nikaendelea kuchukua na fursa hiyo kuendelea nachukua ile elimu ya nota naipeleka kwenye kinanda, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakuwa napiga kinanda kama nilivyokuambia kwa idea tu ya chords.
Mm. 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 Na mwalimu ameshakwambia kuna uwiano baina ya kinanda na nota.
Sasa ule uwiano ambao alikuwa amenielekeza mwalimu ndio nauchukua, naangalia nota zile nukta zake, solfa ndo sauti zake zile na key yenyewe, naenda nakaa kwenye kinanda.
Mm. Mm. Mm.
Wimbo ambao nilikuwa naupiga katika hisia, sasa naanza kutafuta namna ya kuupiga katika muziki ambao umeandikwa, kwa sababu tayari hata nota zenyewe mwalimu ananionyesha kuna nota hii, chukua, kaangalie, kajaribu.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo nikawa hata sawa uzito ulikuwepo, lakini sio ule uzito kama ni mtu anaanza upya, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajua napiga vipi.
Mm.
Ila sasa ilikuwa ni swala la kuangalia sasa mipangilio ya vidole na mkono.
Mm.
Sisi ambao tunafundisha mziki tunaelewa kwamba ukifika kwenye kinanda kuna namna ya kupanga mkono wako, vidole vyako, kuna kama formula fulani hivi inaanza kubadilika, inatoka kwenye ile staili ya kupiga kwa hisia na zile chords, alafu unaanza kuja kujaribu sasa kupiga kulingana na kila sauti na nukta ya nota inaelekea wapi.
Mm. Mm.
Hii inaenda kushoto, inaenda kulia, unaifuata. Utahangaika vipi sasa wakati huo? Kwa sababu nilikuwa sina msingi wa kukaa na mwalimu darasani kufundishwa fingering, lakini fingering namna ya kupanga vidole.
Mm.
Sasa nilikuwa mimi natafuta akili yangu tu ya kujiongeza kwamba sasa kidole hiki kiende wapi, kishike nukta ipi au nota ipi, kidole hiki kishike noti gani au solfa gani.
Ndio. Mm. Nyota ipi? Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sasa hapo tayari naangalia kikaratasi, najifunza, tunaendelea taratibu mpaka na lakini kwa hiyo niseme tokea nimefika kwenye kwaya labda kama miezi mitatu minne, nahisi nilipiga wimbo wa kwanza kanisani.
Mm. Oh.
Nakumbuka kama nilijifunza wimbo tena ni wa mwisho, manake wakati huo sasa si bado sio mzoefu.
Hujazoea ili ukiharibu
Ili ukiharibu sasa mwalimu anakuambia
watu wanakuwa wameshatoka toka kidogo.
utapiga wimbo wa mwisho.
Mm. Mm.
Nakumbuka kama nilipigaga wimbo mmoja wa mwisho nilijifunza, na nakumbuka pia wimbo kama sio nilikuwa ndo wa kwanza kupiga au wa pili, nilipiga wimbo pia wa nikupe nini.
Mm. Mm. Nikupe nini upi?
Nikupe nini e Mungu cha kukupendeza.
Ee Mungu cha kukupendeza, ndio.
Sasa huo ndo hivyo, wakati huo najifunza niliujua kabla hata ya kujua nota.
Mhm. Ah.
Lakini wakati nimejua nota, hata baada ya kujua kidogo nota nikajikuta sikuwa na marekebisho mengi.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo nilianza kupiga mapema sana kwenye ibada na wanakwaya. Nakumbuka huo nikupe nini.
Mm.
Nakumbuka pia na wimbo fulani wa Kwaresma, ilikuwa ni wimbo wa mwanzo, mwalimu akaambia utapiga na mwisho ni wimbo.
Mm. Ah, ilikuwa ni kipindi cha Kwaresma.
Ilikuwa kipindi cha Kwaresma nakumbuka.
Mhm.
Nakumbuka mwanzo, sio siku nyingi, yani nadhani mwanzoni mwanzoni tu mwa
Mm.
no, sio kipindi cha Kwaresma, ilikuwa ni baada ya Pasaka mbele kidogo.
Ah, baada ya Pasaka. Okay.
Mbele kidogo ya Pasaka.
Ndiyo. Sasa baada ya kupiga ule wimbo wa kwanza kwenye adhimisho la misa takatifu, bila shaka uliupiga vizuri tu. Au uliteleza kidogo?
Bana wanaelewa.
Eh.
Hiyo safari ikianzaga siku ya kwanza unapoingia kanisani pale unagusa kinanda, jasho huwa linapatikana.
Ah. Lazima utetemeke. Mm. Kwa kuna namna haukupiga katika mm.
Kwa hiyo ni unaanza vizuri kabisa. Unavomaliza tu wanakwaya wanaingia, wewe ndo yani kusikia sauti ya wanakwaya kuingia tu, wewe ndo unapoanza kuchanganyikiwa, jasho kila sehemu mpaka kwenye nywele, vidole ndo havijui tena.
Mm. Mm. Kuchanganyikiwa eh.
Kwa hiyo mara nyingi inatokea watu wote.
Mm.
Mimi mwenyewe ilinisumbua mara ya kwanza wimbo mpaka nyimbo ya pili mpaka kama mara ya kwanza ya pili mpaka ya tatu.
Mm. Mm.
Nikaanza kuwa naanza kuondoa ule uoga kidogo, at least.
Mm.
Lakini mara ya kwanza kwa kweli nilitetemeka.
Mm. Lakini vipi mapokeo ya wanakwaya wenzako sasa ambao walikupokea ukiwa mdogo na ukaanza kujifunza ukiwa pale, baada ya kutetemeka ukakosea kidogo, komenti zao zilikuwa ni zipi? Walikutia moyo au wakasema kijana unatuzingua wewe?
Sijui sasa kama unajua kutoka kuna ile direct kuonana na mimi kuniambia kama ni kunipongeza, kunikosoa, ile inatokea, lakini kama kuna ambaye hajaridhika hawezi kuambia moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Pengine kuna ambao pengine walidiscuss pembeni kwamba labda yule kijana ametuharibia leo, sijui, lakini mimi nakumbuka tu walinitia moyo ambao waliweza kuniface, tia moyo, safi, hongera sana, endelea.
Mm. Kusema unaweza.
Na mwalimu pia alinitia moyo. Kwa hiyo mimi nakumbuka tu kwamba sikuwahi kukutana na mtu aliyenikatisha tamaa kwa wakati huo.
Mm.
Kwanza nilikuwa kijana mdogo, wengi walikuwa wanashangaa. Nakumbuka mimi sikuona kwa wakati ule, sikuona rika langu ambaye alikuwa anapiga kinanda nani.
Mm.
Lakini nilikuja kugundua tu baadaye baadaye kidogo, miaka ya mitatu mbele, miwili mitatu mbele, kwamba hata fulani nimemkuta nipiga kinanda, kumbe naye alikuwa ni mdogo mdogo. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa, ndio maana ninahisi pia kuna hapa Dodoma wengi walinifahamu kwa sababu walikuwa wanaona, walisikia hata nje ya parokia, hata ndani ya parokia, nje ya parokia kwamba kuna mpiga kinanda mdogo yuko pale Kendege anapiga, ndio nahisi.
Mm.
Lakini nakumbuka, najua kwamba wapiga vinanda wadogo pia walikuwa sana sana walikuwa ni seminarini huko.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kwa huku mtaani tu sisi tunatoka shule, tunatoka shule za day huko za serikali au za private, unaenda kanisani pia mdogo ulikuwa sio rahisi.
Mm. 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 Hongera sana. Kwa hiyo tunaweza kusema Mwalimu Milenguko ni mwalimu ambaye hajapita chuo chochote cha muziki.
Nashukuru sana.
Ila tunaweza kusema kwaya Mtakatifu Agustino pengine kwako ndo nahitimu kama chuo sasa, ambako safari yako ya muziki imeanza hapo na imetimia hapo katika muonekano ambao sisi tunakuona huko.
Yes, hicho ndio chuo kabisa. Na ndio maana mpaka sasa hivi nipo.
Hongera sana.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa miaka hii ambayo nazungumza kama miaka 30 na miaka 20 na ngapi? Kuanzia 2002 mpaka leo kama miaka 24 5, niko kwenye kwaya hiyo.
Mm. Mm, muda mrefu ndani ya kwaya moja.
Yaani nimejiunga kwaya hiyo na nipo kwenye kwaya hiyo. Kwenda kuimba kwenye kwaya zingine, kufundisha, hiyo ni kawaida.
Mm. Kama mwalimu anasemaga walimu hawana kwa Yesu.
Kupumzika kupumzika mwaka mmoja, miezi kadhaa, hiyo kama kuna mambo yamekubana, hiyo nayo ni jambo la kawaida.
Mm. Mm. Lakini ukirudi unarudi nyumbani
Lakini nikirudi narudi kwenye chuo changu.
kwenye chuo chako. Hongera sana mwalimu. Huyu Milenguko anapiga kinanda, Milenguko anafundisha, Milenguko anatunga nyimbo.
Asante sana. Sahihi kabisa.
Tumezungumzia safari ya utunzi, tumezungumzia safari ya kusoma nota kwa maana ya kujua muziki.
Kabisa kabisa.
Hii safari ya utunzi ilianza pale pale kwa mwalimu yule yule au kulikuwa na msaada mwingine?
Ndio, ndio. Nakumbuka wimbo wa kwanza kutunga ilikuwa 2003.
Mwaka mmoja baada ya kujiunga na
Mwaka mmoja baada ya kujiunga na kwaya. Hapo tayari nishazoezoea kidogo hata kupiga kinanda kwenye ibada.
Ndio.
Nikaanza sasa kudadisi hii nyimbo zinatungwaje. Kwa hiyo 2003 mwalimu yule ambaye alikuwa amenipokea huyo huyo, lakini pia kulikuwa kuna walimu wawili.
Yule yule. Mm.
Mmoja ndo alikuwa ni mwalimu kiongozi, mwalimu mkuu kwa wakati huo, na mwingine alikuwa ni mwalimu msaidizi, lakini alikuwa hapatikani mara kwa mara.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa yule ambaye alikuwa ni kiongozi na ni mtu mzima kwangu, ambaye nilikuwa namfanya kama baba ambaye ananifundisha, huyo niliendelea kumuuliza baadhi ya vitu.
Mm.
Nakumbuka niliona hata kuna wimbo wake, nyimbo zake kadhaa alikuwa anatunga, alitunga, nikaanza kumuuliza.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka kwenye 2003 nilianza kutunga kidogo mwanzoni mwanzoni tu.
Mm. Mm.
Sikumbuki maneno, kuna maneno fulani kama nikiyaona lakini ni kama hakuenda popote.
Mm.
Nilitunga, nikaangalia, nikampa mwalimu akanirekebisha hapa na pale, lakini baadaye ndo nikaanza kutunga nyimbo zingine ambazo zilikuwa zinatumika sasa kwenye matumizi.
Mm. Baada ya sasa kuanza umekosolewa, umejifunza jifunza tayari hapo.
Baada ya sasa ninaanza kujifunza kuona kwamba hapa nimekosea hapa, nimekosea hapa.
Mm. Mm.
Nikaanza kutunga nyimbo sasa ambazo mwalimu akiona sema hebu mzuri, hebu tujaribu kufundisha.
Mm. Bila kurekebisha sasa hapo.
Kurekebisha naweza anarekebisha, tunarekebisha, alafu ndo tunaweka sawa, tunafundisha.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba alinisaidia kwa hatua hizo za mwanzoni.
Mm.
Hakunifundisha moja kwa moja sijui tunaanzia hatua hii kutunga, hapana.
Mm.
Nilichukua idea mimi kwamba nota ipo hivi, sauti imeandikwa ya kwanza ni hii, ya pili, ya tatu ni hivi.
Mm.
Kwa hiyo najaribu mimi kutengeneza tune yangu, alafu naoanisha zile sauti sasa chords.
Mm.
Naanza kuzipanga chords humo ndani, nampa mwalimu anaangalia, anarekebisha. Akisharekebisha ananiambia baadaye utajua vitu vikubwa zaidi hapa, lakini at least umeshajua kwamba hii kazi ya hii nota Kwenye namna kuitumia elimu ya nota kutunga, at least unapata msingi kujua.
Mm.
Kwa hiyo nikapata pata kidogo, nikaanza kutunga tunga vinyimbo viwili vitatu. Basi safari niseme ilianzia hapo 2003, na hisi nilitunga nyimbo kama mbili tatu, na wimbo mmoja nakumbuka ulirekodiwa na kwaya yetu hapa hapa, kwaya ya miongoni mwa kwaya zetu za parokia, kwaya moja inaitwa Mtakatifu Maria Mtakatifu Mama Mungu.
Pale pale kiwanja cha ndege.
Hapa pa Kiendege tupo.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa na kwaya tatu wakati huo. Tulikuwa na kwaya ya Mtakatifu Agustino ambayo niko mimi, kwaya ya Maria na kwaya ya Mwenye Heri Ledokoska. Nadhani inafahamika sana.
Inafahamika sana.
Kwa hiyo wakati huo sasa nilikuwa na uwezo wa kutoka, nafahamika, kwaya zingine zanifahamu. Wakati kama unakuwa kuna shida ya organisti wananiita, naenda nashiriki nao. Na kwa hiyo nakumbuka wimbo wangu wa kwanza kurekodiwa, walirekodi kwaya ya Maria mwaka wa 2003. Tena nakumbuka ilikuwa ni kwenye ile ajali ya treni.
Je, treni
Kuna ajali ya treni ilitokea miaka ya 2002.
ilitokea wapi?
Kituo cha Msagali hapa Dodoma. Ile ajali ya treni katika historia, kama nyie kipindi hiko kama hamkuwepo, watu waliokuwepo kipindi kile wanakumbuka ajali ya treni ambayo ilitokea kipindi kile hapa mazingira ya Dodoma vijijini, kweli ilirudi nyuma.
Sisi majenzi.
Ilirudi ikaua watu wengi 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 kweli. Kwa hiyo kipindi hicho ile kwaya baada ya muda fulani mbele iliamua kuchukua kumbukumbu
Ikataka kufanya kumbukumbu ya ile kitu.
ile ajali. Kwa wakatengeneza albamu wakaita Ajali ya Treni. Albamu ile ikaandaliwa na wimbo wangu wa kwanza uliingia kule.
Okay. Hongera sana mwalimu.
Na asante sana.
Hongera sana mwalimu kwanza kwa hatua hiyo na kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya muziki vizuri kabisa mpaka unatambulika, naweza kusema mpaka Afrika Mashariki, hata kwa wimbo wako ule Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Asante sana. Asante sana. Mwambieni sawa sawa.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Nini tafakari yako? Wimbo wako wa kwanza umeandikwa na umerekodiwa kwa mara ya kwanza kabisa na wewe unausikia. Kipi ambacho kilikuwa kinacheza kwenye akili yako na moyo wako kwa wakati huu?
Sasa nilifurahi sana. Mbali na kwamba tulikuwa tumekuwa na nyimbo labda mbili tatu, tumeimba kwenye ibada, umefurahi wimbo wangu umeimbwa, lakini kitendo cha kuingia studio wimbo umerekodiwa, unakuja kwenye kukaa kwenye redio yako unasikiliza.
Unajua unaenda kusikilizwa na watu wengi. Tofauti na mkiimba kanisani, mkishamaliza pale basi.
Kwanza kabla tu ya kusikilizwa, yani kwamba ukiona wakati huko tunatumia hizi tape, tuna tape zile tape na zile CD hizi, tape, kaseti na pamoja na sasa ukichukua ile tape ukaangalia tu katika cover idadi ya nyimbo side A na side B, unaona katika list ya side B au side A kuna wimbo wangu namba ngapi pale, jina tu kuona pale na cover, D Milenguko, wimbo nakumbuka ilikuwa ni wimbo wa Heri Taifa, wimbo wa kwanza kurekodiwa, Heri Taifa ambalo Bwana Mungu wao.
Tabu zile za kuzungusha hivi Cassette. ZBS. Ile kuiona tu pale, yani unajisikia pale. Unaweza kutupitisha kidogo kwenye huo wimbo?
Huo wimbo nakumbuka nilikuwa naimba sauti ya kwanza. Heri, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri, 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 heri taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wao.
Na hayo maneno uliyatoa wapi? Yaani kipi ambacho kilikuvutia kwenye hayo maneno? Sio maneno mengine ukafanya hayo ndio hayo maneno ambayo yaingie kwenye melody ambayo umeiandaa.
Sasa ni kazi, niseme tu kazi ya Roho Mtakatifu.
Au ndio kazi ya Roho Mtakatifu?
Na pengine nakumbuka ilikuwa ni pengine ni maandalizi ya Dominika, nikatengeneza wimbo wa Heri Taifa ambapo nakumbuka sasa tuliimba kwa yetu kama kwaya Mtakatifu Agustino, na hiyo kwaya ya Maria waliimba, waliomba, tukawapa wimbo. Sasa mwaka mmoja, nadhani kama mwaka mmoja mbele au miezi kadhaa mbele, baada ya kupanga mpango wa kurekodi, wakakumbuka huo wimbo sasa.
Kwa kurekodi.
Na sio kwamba waliuimba hapo hapo kwa rekodi, na hisi katika baada ya muda mrefu kidogo kupanga mpango wao, wakakumbuka nyimbo ambazo wamependa, wakakumbuka na huo wimbo, basi wakaweka kwenye list ya kurekodi.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Sasa tuje kwenye nyimbo ambazo wewe umetunga.
Ndio, ndio.
Kwa haraka haraka mtu akisikia Davis Milenguko anafikiria kuhusu mwimbieni Bwana wimbo mpya mpya, mwimbieni nchi yote. Sasa kwanza tufahamu wimbo uliutunga mwaka gani na nini ilikuwa tafakari yako katika utunzi huu ambao umeonekana ni utunzi pendwa kabisa Tanzania na Afrika Mashariki na kwingineko ambako hatujui.
Sawa sawa. Aise, asante kwa swali hilo. Wimbo wa Mwimbieni kwa kweli historia yake naikumbuka vizuri. Wimbo ni wimbo ambao niliutunga mwaka 2006.
2006
2006, miaka 20 kutoka leo, 20 iliyopita.
iliyopita. Aise, umri wa mtu mzima kabisa.
Umri wa kijana. Kumbukumbu ni kwamba wimbo huu niliombwa. Niliombwa na jamaa yangu, mwalimu mwenzangu, ni mwalimu ambaye anafahamika sana, anaitwa Mwalimu Lameki, Lameki Malimi.
Yuko jimbo gani?
Tupo hapa, tupo naye Kindege.
Okay.
Yeye yuko kwenye kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska.
Ndiyo.
Kwa wakati huo walikuwa wana jambo, wana tukio, wanakwenda sehemu, ilikuwa ni ziara.
Ziara.
Wanakwenda sehemu. Sasa katika maandalizi yao kwenye ile ratiba ya liturujia ya uimbaji, akaniomba mimi, bwana, naomba tutengeneze wimbo wa mwanzo, wimbo katikati tunao. Kwa hiyo tunaomba wimbo wa mwanzo, maanake nikiangalia wimbo wa mwanzo tulizo nazo ni kama hazituvutii, na hivi tunakwenda ugenini ziara tupate jaribu.
Ugenini, ka vibe fulani.
Maanake hapa katikati tumekuwa kitunga nyimbo kadhaa nzuri nzuri. Basi na mimi nikasema ngoja nijaribu. Na nikajaribu kama hii, nikatunga, nikawapa, wakaimba na sisi tukaimba. Tena tuliimba kwaya zote za hapo Kendege.
Kwenye kwaya yako. Wote uko hapa kopi.
Kwa sababu nakumbuka mmoja wa mwalimu wa hii kwaya nyingine ambayo ni kwaya Maria ambayo ilikuwa imebakia hapo, alikuwa karibu wakati tunapeana maagizo.
Kwamba bwana anapokuomba yule kwamba utunge
Akawa naye akasema naomba wimbo ukiutunga na mimi nipatie nifundishe kwenye kwaya yetu.
na mimi nipatie.
Kwa hiyo bahati nzuri kwa kweli wakati huo tulijifunza kwaya zote. Waliona tuliona kwaya ni wimbo mzuri, na wao pia walipofika kwenye mpango wa kutaka kurekodi ndani ya mwaka huo huo 2006, ilikuwa nimeutunga mwanzoni mwa mwaka kama
Kama sasa hivi.
ulivyo ratiba yake, Dominika ya tatu ya mwaka.
Ya, ndiyo.
Tunga umeimbwa, wao nadhani walikuwa kwenye mpango wa kurekodi kwenye miezi ya kuanzia wa 6, wa 7, wa 8, kitu kama hicho. Wakawa katika kuanza kuzipanga idadi ya aina za nyimbo wanataka kwenda kurekodi, kuzikusanya kusanya, naona wanakwaya wakawa wamekumbuka huo wimbo sasa, kwamba kuna ule wimbo tuliimba kipindi kile mzuri, tulienda kuimba kwenye ziara wa Mwalimu Devi, tunauomba na wenyewe uwepo, maanake ni mzuri.
Na kukusanya kusanya.
Basi ni kama kuna wengine walikuwa hawana hiyo hisia ya kuupenda, baadhi ya wachache wakasema wimbo bwana ni mzuri ukarekodi.
Nzuri ndiyo.
Kwa hiyo wakaweka kwenye listi, basi wakaingia studio wakarekodi.
Nakarekodi.
Namshukuru Mungu kwamba ulionekana kwanza tu wakati wanajiandaa nao kwenye kujikumbusha maandalizi yale ya kwenda kurekodi, walimu ambao walikuwa wanakuja kuwasaidia kushirikiana nao kwenye kuwa train, wana comment huu wimbo mzuri.
Wana comment wasema hiki kitu hiki.
Kwa hiyo nakumbuka uenda kurekodiwa, umetoka, basi ukaanza kuwa ni unapendwa, unatoka, wakiusikia watu naomba huo wimbo. Na hivi kipindi hicho unakuta nyimbo zikirekodiwa, CD zinasambaa sambaa, nyimbo zinasikika.
Wanaomba kopi.
Kwa hiyo
Ulitegemea kwamba wimbo utaenda mbali kiasi hiki?
kwa kweli hapana, sikutegemea, na kwa sababu tayari nilikuwa najua na nyimbo zingine natunga tunga kidogo, lakini sikutegemea, ila nilikuja kushangaa tu baadaye, baada ya kutoka toka kufahamika miaka ya 2007 na 8, tuseme mwaka mmoja miwili mbele baada ya ule wimbo kusikika,
Kurekodiwa, ndio.
nikaanza kuwa nakutana na walimu wananishangaa, wengine wananiangalia, mbona kijana mdogo, mbona wimbo huu?
Wewe ndio mwenye wimbo ule?
Na nakumbuka mtu wa kwanza aliyenishangaa alikuwa ni kakangu Bernard Mukasa.
Mukasa.
Kwa sababu tulikutana naye hapo hapo Kindege wakati wa maandalizi. Wakati wa maandalizi
Maandalizi ya kurekodi.
Maandalizi ya kurekodi hiyo kwaya aliitwa, walikuwa wana ukaribu na kwaya ya Edo Koska, wana ukaribu Kizito na Edo Koska.
Aliitwa yeye huko eh. Mm. Kutrain sauti. Ah. Ndiyo.
Kwa hiyo Mkasa alikuja, wakawa wameshirikiana na walimu pale kuiandaa kwaya kwenda kurekodi.
Mm.
Akauliza huyu aliyetunga huu wimbo ni nani?
Mm.
Basi kiongozi wa kwaya wakanitafuta, bwana njoo kijana wetu, kuna mwalimu Mkasa anataka kuona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenyewe alikuwa ni mtu wa kwanza kushangaa wimbo, akaniambia hongera, ongeza juhudi, utunga vizuri.
Mm.
Baadaye ulivyorekodiwa, nakumbuka mtu mwingine alikuja kunishangaa ni kakaangu Mkude,
Mkude. Sekulu.
Sekuru.
Mm.
Yeye aliufahamu nadhani akiwa huko kwa Arusha, lakini alipofika Dodoma mwaka 2007 nakumbuka,
Mm. Mm.
kwaya yetu ya kwaya Maria, sasa kwaya Maria hii kwaya nyingine, ilipanga mkakati wa kwenda kurekodi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walimuita Mkude kuja kupiga kinanda. Wakawa wamemuita, amefika pale Kiendeje, tunafanya maandalizi na mimi walinijumuisha kwamba ndio nipo kwenye pamoja na kwaya, twende pamoja tukarekodi.
Mm. Mm. Tusaidie saidie. Mm.
Kwa Mkude alipofika akanishangaa, akaniambia wewe ndio Davis Milenguko?
Milenguko.
Nikamwambia ni mimi. Wewe ndio umetunga wimbo Mwimbieni? Nikamwambia ni mimi.
Mm.
Akasema mbona umri wako na ulichokifanya vitu vili tofauti.
Na wimbo havifanani.
Na nani alikufundisha muziki?
Mm.
Nikamwambia muziki nimejifunza funza tu, lakini kuna mwalimu wangu alikuwa ananisaidia, nikaeleza.
Mm.
Sasa alipokuja kuniuliza kitu ambacho sikielewi, akaniambia wimbo umeutunga na kuna harmony nzuri.
Mm.
Harmony nikakufundisha, nani kakufundisha harmony? Kwa mimi cha kwanza nilishangaa, nikamwambia harmony ni nini?
Kasema hapo ni nini?
Harmony ni nini?
Wakati ulianganisha sauti ya pili tu uimbe hivi, ulipanga panga tu
Mimi nilipanga panga zile sauti katika mtiririko ambao naona unafaa kuimbwa. Kwa hiyo mwalimu akaniambia hii harmony iliyotengeneza huku ni nzuri sana.
Eti hapo ni nini?
Nani kakufundisha harmony? Au ni mwalimu wako huyo? Nikamwambia, na mimi nikamwambia kabla sijakujibu nijue harmony ni nini.
Ukasema hapo ni kitu gani?
Kwa hiyo sijui niseme ndo labda ndo Roho Mtakatifu.
Eh.
Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo. Nakumbuka hiyo historia ya wimbo wa Mwimbieni kwa kweli kwangu ilikuwa ni pana.
Eh. Yaani kila kitu kimekaa sawa lakini hujui kwamba harmony ni kitu gani, lakini kila kitu ulichokipanga mwalimu mtaalamu anakuambia kila kitu kiko sawa.
Kila kitu imekaa kwa kweli,
Yaani ile harmony ipo sawa, kitu ambacho ukijui tayari kipo sawa.
kipo sawa. Sawa, of course baadaye ya kuendelea mbele sana kujifunza muziki mpaka sasa hivi na ndo nakuja kugundua makosa ya wimbo kama huo.
Aisee, kweli kazi ya Roho Mtakatifu. Mm. Ah.
Kuna makosa gani ya kiutunzi?
Mm. Ah, ndio sasa unaanza kuijua harmony ni nini.
Ndo naanza kujua harmony sasa harmony ni nini baadaye, kwamba harmony okay, sasa kumbe makosa, kuna accent, kuna nini vitu hapa nimekosea hiki, nimekosea hiki.
Eh. Mm. Mm.
Ni tayari ni baadaye. Kwa hiyo hata hapa katikati miaka hii karibuni, miaka 5 10 kuna ngapi hapa, na nilikuwa nikipata maoni juu ya wimbo huu wa Mwimbieni, tufanye marekebisho, kuna hii hapa hapajakaa sawa.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Lakini sasa napata nakuwa dilema.
Mm.
Wengine wananiambia hivi, wengine wananiambia bana kweli wimbo una makosa ya kiutunzi, lakini sasa dunia imeshaupokea.
Mm. Ndio ushaenda. Ukibadilisha hapo mpaka watu waje wananili tena utawachanganya.
Watu wanautumia jinsi ulivyo, na kuna ambao wanaupenda tu jinsi ulivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wengi sana, wengi walikuwa tunashauriana hivi, walimu wengi tofauti tofauti, wengi wakina Mwalimu Mumbira, kina nani, wakina nani.
Mm. Mm.
Nimewasiliana na wengi wananiambia achana nao wewe mwenye kuweza kupokea na kuimba katika tafakari kabisa ya kanisa awimbe.
Mm. Mm. Auimbe katika hali ya ulivyo. Mm.
Anaona kwamba anavyoimba unamsumbua kwa sababu una makosa ya hapa, atafute namna ya kuweza kujua atafanyaje.
Mm. Mm.
Lakini wengi wameisha, ndio maana mpaka leo na mimi najua kwamba una makosa wengi, lakini nimechukua tu mawazo labda baadaye, lakini kwa sasa hivi
Ukiangalia unaona pale kuna kosa pale. Mm. Mm.
bado natafuta tu na ile hiari ya moyo kwamba ni urekebisheje, kwamba bado najitafakari.
Mm. Mm. Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Ukizungumzia Dominika ya tatu ya mwaka wa kanisa, karibu sehemu nyingi kama sio zote, labda kama watu walimu waliopo hawajui kwamba kuna uwepo wa huo wimbo.
Ndio. Kwa kweli
Na sidhani kama kuna mwalimu ambaye ni mwalimu kabisa mkongwe ajui uwepo wa huo wimbo.
Kwa kweli wapo ambao hawajui, lakini wengi wanajua.
Wanautumia wimbo wa Mwimbieni Bwana Utunzi Wako. Wengi wanafahamu.
Kuna kipindi miaka ya nyuma sana nilikuwa kila ikifika Dominika ya tatu, kabla haijafika ile Dominika, wiki nzima ya maandalizi lazima nipokea simu nyingi sana. Bwana, tuko kwenye wimbo wako. Tupo kwenye wimbo wako mwimbe.
Na Dominika ya tatu ya mwaka huu nimeona pia wiki moja ndani tu lile wiki. Sasa hivi tuna hii mitandao yetu ya kijamii ya kwaya.
Ndio, ndio.
Watu wanaposti Instagram, sijui TikTok.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ukipitia kila kwaya, kwa mfano nimeona Kizito wameshatuma, nimeona Cecilia wameshatuma, kuna kwaya yangu inaitwa Alois Gonzaga Mabibo wameshatuma, ingawa sasa hivi sipo huko.
Ni sahihi. Ndio, ni sahihi. Ndio. Oh, ndio, ndio.
Kwa hiyo kwingi kwingi Kenya huko ukiangalia wameshatuma.
Ni sahihi.
Kwa hiyo hiyo inakupa tafakari gani mwalimu? Kwamba sasa wewe Dominika ya tatu Milenguko ndo anatamalaki hapo.
Mimi tafakari yangu ni kwamba kwanza ni kumshukuru Mungu. Na namshukuru Mungu kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa katika ile intention kabisa kwamba ije kuwa hivyo. Nimetunga nyimbo nyingi sana
Katika hali ya kawaida kabisa.
katika hali ya kawaida, katika hali ya uzoefu. Achilia mbali huu ambao nimeutunga nilikuwa sina elimu ya kutosha ya muziki. Sawa, sina elimu pia ya kutosha hata sasa hivi nilivyo, muziki ni mpana, bado najifunza.
Yes, yes, yes.
Lakini naweza nikalinganisha ninachoweza kukifanya sasa hivi na ambacho nilichokifanya kipindi hicho cha huo wimbo wa Mwimbieni miaka 20 iliyopita.
Ulikifanya, yes, ni tofauti.
Kwa hiyo nina nyimbo nyingi ambazo naziona ni afadhali hizi katika usahihi wa utunzi kuliko huo na hivyo. Lakini sasa namshukuru Mungu kwa sababu ni wimbo ambao wenyewe tu umetoka, umeimbwa, umependwa na unaendelea kupendwa kuliko ambazo nazitunga hata sasa hivi zilizo sahihi kabisa. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alishawahi kusema, alisema Mwalimu Devi sijui kama atakuja kuweza kutunga nyimbo nzuri bora kama huu Mwimbieni.
Kama huu.
Nakumbuka miaka kadhaa nyuma, zaidi ya miaka 9-10 nyuma aliongea kitu kama hicho. Ila aliongea na kakaangu mmoja, mwalimu mwenzangu, akamwambia ukiongea kauli hiyo unakosea kwa sababu ni kama umeona kwamba nyimbo zake zote unazijua, kwa hiyo huu ndio bora kuliko zote, zile zingine ziko chini.
Yaani kwamba zile zingine unaona kama hamna kitu.
Akaambia hapana, ni jinsi tu ambavyo huu wimbo Mungu Roho Mtakatifu Mungu kaunyanyua.
Kwamba uwaguse watu kwa namna ya pekee.
Kwa hiyo ana nyimbo nyingi nzuri zilizo sahihi kabisa, lakini kuna wakati Mungu anaonyesha Mungu wake.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hiyo kwa kweli.
Hongera sana mwalimu.
Na asante sana.
Kuna wimbo wote wa Davis Milenguko ambao umeenda sana au unakaribia kufikia rekodi ya huu?
Sasa sijafuatilia takwimu vizuri, lakini nahisi kama kuna nyimbo kama 2-3 kwa kufuatilia kidogo, nadhani huu Mwimbieni ni utakuwa ni kama ni namba 1, umetoka sana.
Kwa maoni yako. Ndiyo.
Hata nikiangalia kwenye kupakuliwa kwenye Swahili Music, lakini kuna nyimbo zingine, kuna wimbo unaitwa Tumezitafakari Fadhili, Tumezitafakari Fadhili na wenyewe isharekodiwa.
Swahili music.
Nakumbuka ulirekodiwa na nahisi ni St. Augustine pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tumetafakari unaimbwaje?
Tumezitafakari zako katika hekalu lako kama lilivyo jina lako Mungu.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kuna wimbo nadhani na wenyewe umetoka sana. Zipo nyimbo, kuna wimbo kama sasa huu sijaangalia kama kwenye Swahili, nadhani utakuwepo, sijafuatilia, lakini na wenyewe unafahamika sana. Hata nadhani wanaimba warekodi kwa yetu ya Maria Teresa Edokoska hapa Kindege, na umeimba wimbo sehemu nyingi.
Ndiyo.
Sehemu nyingi sana. Hata Kizito Dar es Salaam ameimba pale Makuburi, Arusha nadhani.
Upi?
Wimbo unaitwa Mungu wa Milele. Ni nani, ni nani atupenda ni yule Muumba.
Ah, hivi ni wakoko ule? Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Huo ni huo pia ni wangu. Nadhani pia na wenyewe umesambaa sana sehemu nyingi.
Umeenda, yes.
Zipo nyimbo kadhaa lakini ambazo naziona zipo juu zaidi katika ile kufahamika sana, hizo nazo ziko mbele zaidi.
Ndiyo, nakumbuka mwaka juzi waliimba Lady Koska kule kwenye tamasha la Mtakatifu Cecilia Arusha. Ni nani?
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Amazing sana, yani fantastic yani.
Ndio, ndio, ndio.
Na ukicheki wale majamaa wana vi Creativity fulani wanaviongeza pale, walimba vizuri sana.
Ndio, sahihi, sahihi kabisa.
Hongera sana mwalimu, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Waha ni wanamuziki sana. Watu wa Kigoma wamebarikiwa sana kwenye muziki mtakatifu, eh?
Kabisa kabisa.
We ukiangalia majina makubwa makubwa ya muziki mengi yanatokea tokea Kigoma.
Ya Kigoma.
Lakini namuita
Mimi nimezaliwa Arusha, asili yangu ni Muha, lakini sijakaa kabisa Kigoma.
Si una kale kadamu ka Kigoma.
Sasa yani kama ukisema Waha bana, hiyo damu hiyo, sijaishi kabisa Kigoma.
Kale kadamu we.
Kabisa sijaishi. Yani kama nimewahi kukaa pale kama kwenda kusalimia nyumbani kwa ndugu zangu, nahisi sijawahi kukaa zaidi ya wiki mbili tatu.
We mara moja unarudi.
Nikienda nakaa wiki moja, wiki mbili nimezidisha naondoka.
Ase, hongera sana mwalimu.
Na hapo naweza nikajikuta ni hata zaidi ya miezi mitano sita mpaka mwaka sijafika. Kwa hiyo nashukuru tu kwamba katika historia ya mziki wa kanisa hapa, hasa hapa Tanzania, na sisi tupo.
Mmo. Mmo sana tu tena wengi sana.
Miongoni mwa vitu najivunia kwamba nikiitwa Muha ni kwenye swala la uimbaji wa mziki wa kanisa.
Ah, mko vizuri sana. Mko vizuri sana. Sasa nashangaa safari yako ya muziki haijaanzia huku kwenye familia.
Ndio.
Wakati najua Waha wengi ni waimbaji. Vipi baba na mama walikuwa hawana wao interest?
Aisee, wewe jamani mchokozi. Mimi nimefuatilia tu kwa historia ya maanake, nimetokea nimekuwa sijashuhudia baba yangu au mama yangu kumwona anaimba, kama kumwona kama ni mwimbaji, labda kuimba labda aimbe tu nyumbani namuona hivi. Ila mama yangu amekuwa ni mwimbaji kwa historia, aliniambia alishakuwa mwanakwaya miaka hiyo kabla sisi hatujajitambua sana.
Miaka hiyo ndio.
Babangu kweli si hajawahi kwa sababu sijawahi kumsikia habari ya swala la uimbaji, naamini kwamba hajawahi kuwa mwimbaji. Ila mamangu alikuwa ni mwimbaji, ingawa yeye nadhani alianzia Lutheran. Alianzia Lutheran kabla hajaolewa.
Ah, kabla hajaolewa.
Kwa hiyo na nakumbuka hata sisi wenyewe tukiwa wadogo wadogo tumebatizwa Lutheran. Kwa hiyo tumekuja kuendelea Katoliki miaka ya kuanzia 90 kwenda mbele, tukiwa tumeshabatizwa wakubwa kabisa.
Ah, okay.
Na hapo ndo mimi nikuja kuona kwamba mama yangu, familia nzima, baba, sisi wote ni Wakatoliki.
Okay.
Lakini kwa historia mamangu alikuwa ni Mlutheran, na ndipo hapo wananiambia kwamba alipokuwa ameimba sana.
Ah, okay. Mwalimu, kuna changamoto ya pekee katika utume wa uimbaji tangu umeanza kufanya utume mwaka 2002 mpaka sasa hivi 2026, miaka karibu zaidi ya 20 unafanya utume wa uimbaji.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kuna changamoto ya pekee ambayo ushawahi kukutana nayo katika utume ambayo ikakukatisha tamaa au ukajuta hivi kwa nini niliingia katika utume wa uimbaji?
Sasa hii changamoto zipo, lakini kweli kuna kipindi ilitokea nikapumzika kidogo, na niseme ni changamoto za kawaida, ila kuna wakati zinaweza zikawa ni nzito mpaka ukasema hem, nipumzike.
Ya kawaida.
Hilo sio kuacha. Mimi sikuwahi nipumzike nijitafakari.
Yaani ni tafakari.
Hizo zinatokea. Na mimi nakumbuka ilitokea kama nadhani kwa sababu pia nilikuwa katika mazingira haya ya ualimu.
Ndiyo.
Mimi ni mwalimu, alafu ninapambana na wanakwaya. Sasa kuna jambo lilitokea la kiuongozi baina ya mimi kama mwalimu mkuu wa kwaya na viongozi, tena nadhani niseme nisiujumshe wote, ilikuwa ni mwenyekiti.
Na viongozi.
Baina ya mwalimu mkuu na mwenyekiti. Haya mambo yametokea sehemu nyingi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwamba kuna wakati ikifika hamuelewani mwalimu mkuu na mwenyekiti, wewe unaangalia upande wako na yeye upande wake wa uongozi wake.
Wewe unatetea upande wako wa kamati ya muziki, naye anatetea upande wake wa, kwa hiyo mnakuwa mna
Sasa hapo lazima mvutane. Kwa hiyo nakumbuka kuna matukio yaliyotokea, nikaona ngoja nipumzike kidogo. Lakini sasa kinachokuja tena kingine, baada ya wewe kuchukua maamuzi labda kukaa pembeni kupumzika, sauti zingine zinakufuata za kuambia vipi, mbona uko pembeni na sisi tunakutegemea kusukuma gurudumu la uimbaji kwenye kwaya yetu, tunakutegemea tushiriki pamoja, tushirikiane.
Jitafakari kwanza.
Kwa nini ukae pembeni kwa sababu ya mtu mmoja? Hata kama ni kiongozi mkubwa, lakini kwa nini? Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza ukaamua ukachukua maamuzi, umepumzika kidogo, baadaye wewe unaona ngoja nirudi kwa sababu Nahitajika kuendelea kumtumikia Mungu, sio kwa sababu ya mtu, ni kwa ajili ya Mungu tu, inabidi nirudi.
Mm. Mm.
Lakini pia katika hii hali ya kuwa ni mwalimu, anahitajika kuwa pia ni msaada kwa wengine, kuwafundisha kama hivi kufundisha kwaya.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo ukikaa pembeni, licha ya kwamba mwenyewe ni mwanakwaya, ni mwimbaji, unapaswa kumwimbia Mungu ili Mungu
Atukuzwe.
atukuzwe na wewe ujitakase au utakaswe.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna hii kipaji ambacho najua kwamba nimepewa na Mungu ili niwategemeze wengine.
Mm. Mm.
Sasa yote haya yakikukuta umekaa pembeni, unaona kuna kikundi au kwaya ambayo inahitaji mwalimu, alafu wewe umeamua kukaa pembeni, lazima ujitafakari mara mbili.
Mm. Ndio tafakari yenyewe.
Kwa nini upewe kipaji alafu kifukie?
Alafu ufikie talanta.
Kwa hiyo vyote viwili nimepambana nayo, nikaona hapana.
Mm.
Na sio kwamba itaishi, inaweza ikatokea hata wakati mwingine nikajikuta labda nimebanwa na majukumu, nikakaa pembeni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna sababu nyingi za kuona kwamba changamoto ya kikundi inaweza kukusababisha ukakaa pembeni.
Mm.
Aidha ni nyie wenyewe mkafarakana humo ndani msielewane, au labda pengine ni wewe mwenyewe majukumu yako ukaona majukumu yamenisumbua, yamenibana kidogo sasa hivi, nakosa nafasi ya kwenda kwenye uimbaji.
Mm. Wewe binafsi tu. Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo. Lakini najua kuna wengine changamoto zingine ni tofauti.
Mm.
Wengine labda maisha ya nyumbani, mwingine mpaka sare tu inamsababisha akae pembeni ya kwaya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wengine ndio hivyo, mamlaka au kama hivyo nisema malumbano yasiyo ya kawaida.
Mm. Mm. I see. Lakini umekuwa ukikabiliana nazo na maisha yanaendelea ya utume.
Kwa kweli ni vizuri sana ukiwa unamtumikia Mungu usiwe una msimamo fulani kichwani.
Mm. Mm.
Usiweke msimamo wa kudumu.
Ah, ndiyo, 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 ndiyo.
Kwenye mambo ya kumtumikia Mungu unapaswa kuwa na akili inacheza cheza, kujua kwamba hili ni jema, ili unatafakari, ni mtu wa kutafakari mara kwa mara.
Mm. Mm. Kwamba likitokea hili angalau nifanye hili ili mambo yaendelee kuwa shwari.
Kwa hiyo unaweza kuweka maamuzi, lakini baada ya muda ukayatafakari kusema hapana, haya sio maamuzi mazuri.
Mm. Ni kweli. Kipi ambacho wanakwaya wanakifanya wewe kama mwalimu hukipendi? Aidha wewe kama mwalimu au walimu wote huwa hampendi sana kitu ambacho kinafanywa na wanakwaya wenu au na wanakwaya wote.
Kwa mimi nadhani nizungumzie mimi kama mwalimu, na naamini kwamba hata walimu wengi itakuwa ni hivyo.
Mm. Mm.
Cha kwanza kabisa sipendi mimi niwe mwalimu alafu mwanakwaya akose kuniamini ama anidharau.
Mm. Ah. Au akudharau.
Nadhani ndio hicho, kwamba walau naweza nikawa sio mkamilifu ama sina uwezo mkubwa sana, lakini tayari nikishasimama pale na wafundisha nyie, kuna kitu ambacho nitakuwa nimewazidi.
Ndiyo. Mm. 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 Ni kweli.
Kuna kitu kidogo sana nimewazidi.
Mm.
Kile ambacho mnanisikiliza niwaelekeze, inawezekana kunaweza kuwa kuna makosa ya kibinadamu, lakini cha kwanza ni hicho, mnipokee, mnitie moyo.
Mm. Mm.
Kwa tusidharauliane kwanza, tuheshimiane ili na mimi nipate nguvu ya kujaribu kile ambacho ninachokijua nikikifikishe.
Mm.
Ili baada ya kuwa na wewe tayari wa maelewano, correlation hiyo, ndipo ambapo naweza ikatokea sasa nimekosea sehemu, udhaifu wangu uko sehemu fulani, au kuna na madhaifu mengine zaidi ya hayo.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, mkiyapokea, nikayafahamu, mkajua namna ya kunifikishia mimi kama binadamu mwingine kwa namna tu ambayo na mimi naelewa, na mimi nitajua mimi binadamu natakiwa nirekebishe hiki na hiki, narekebisha.
Mm. Mm. Kwa namna nzuri. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Sio anatoka pale mwakasema, yaani wewe mwalimu mbona wewe unafanya hivi bana, mbona unatufundisha vibaya mbele ya watu. Na ile ni nzuri.
kwa kweli sio vizuri.
Mm.
Unamfanya mtu ambaye yuko mbele akose kujiamini kuwa pale mbele.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nadhani kama mwalimu ni vizuri mkamtia moyo mwalimu, mkampa thamani yake, na kama kuna madhaifu yake mkamsitiri, alafu mkajaribu kutafuta busara na hekima ya kujua hajirekebishi kitu gani.
Mm. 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 Ni kweli.
Iwe ni ualimu wenyewe wa kufundisha au ni tabia pengine.
Mm.
Kwa hiyo chochote kile ambacho kinaonekana kinafaa mtu kumrekebisha, mtatafuta namna nzuri. Hilo la kwanza.
Ni kweli.
Lakini la pili kabisa, nimesema la kwanza hiyo kutomdharau mwalimu, kumpokea.
Mm.
Lakini la pili ni ushirikiano. Unaweza usimdharau mwalimu, lakini ni kama haupo makini kumsikiliza.
Mm.
Sio intention yako, sio dhamira yako kwamba unamdharau, lakini ni wewe tu hujazingatia.
Mm. Mhm.
Sasa sio kumdharau mwalimu, hapo ni kudharau darasa.
Mm.
Mwalimu unamheshimu vizuri, lakini darasa ni kwamba ni pamoja na wale wengine.
Mm. Wale wengine ndio.
Ehe, viongozi wanakuwa wenzako mnaimba nao. Ehe, kwa hiyo kama unapaswa kuwa makini na concentration wakati wa kufanya mazoezi, sio kwa ajili ya mwalimu tu, ni kwa ajili ya darasa zima na kwaya nzima, kwamba lazima nawe mwenyewe uonyeshe ushirikiano ili mnavyojifunza pamoja na mnapata achievement moja.
Mm. Mm.
Yani kama mtaimba vizuri pamoja, mtaimba vizuri. Itokee tu labda ni kibinadamu kwamba wewe kuna kitu fulani huwezi kukiperform, lakini sio kwa sababu ni umeamua kuwa ni mzembe. Kuna ambao hawaji mazoezi.
Mm.
Yani unakuta hana sababu ya msingi, ni mtoro wa mazoezi na mambo kama hayo. Sasa hayo ni mambo ambayo walimu wengi yanawapa shida, ni changamoto kwamba leo anakuja anafundisha, wanakwaya mko 30, wamekuja wanakwaya 15, 15 hawajaja.
Mm. Mm.
Kesho akija wanapokezana tu, wengine waliokuja leo kesho hawaji, inamfanya mwalimu kurudia rudia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya sehemu nyingi ambayo inakuwa ni kikwazo kwa walimu.
Mm.
Yeah.
Hiyo lakini hiyo imezungumziwa kwa upande wako wewe. Na bila shaka ni kwa walimu wote pia.
Na ndio maana nimetangulia kusema ya muhimu kwangu mimi ni hiyo ni namba moja hizo nilizosema zote, lakini naamini kwa walimu wengi ni hivi.
Eh. Mm. Ni kweli hakuna mwalimu anampenda akikaa mbele pale adharaulike kwamba wewe mwalimu bwana kitu gani?
Hapana. Hapana, hapana kwa kweli.
Hayupo. Iwe mwalimu wa kwaya au mwalimu wa shule au mwalimu wa chuo.
Au ya, ni sahihi kabisa, ni sahihi.
Ni ngumu, ni ngumu. Mwalimu, katika safari yako ya maisha ya kimuziki unapiga kinanda na unafundisha.
Ndio.
Hebu naomba kwa uradhi wa moyo wako, najua wapo, unitajie wapiga vinanda angalau watatu na watunzi watatu ambao kabla ya wewe kuingia katika safari ya muziki au baada wamekuwa wakikuvutia sana. Kama wapo zaidi ya watatu pia utatuambia. Walau najua wengi wanafanya vizuri, walau kwa uwakilishi tu kwamba kwa kweli katika utunzi mwalimu fulani na fulani na fulani wanivutia sana au walikuwa wakinivutia sana, na katika kupiga kinanda vivyo hivyo.
Sahihi. Sahihi.
Karibu.
Sahihi. Hilo swala la kiuchokozi sana.
Nimesema wako wengi ila kwa faida, yani kwa niaba ya wengine tuwatambue hao wachache.
Asante, nashukuru. Ni kweli kama ulivyosema, watu waniwie radhi.
Mm. Mm.
Wapo wengi na wengi nimekuwa nawapenda na mpaka sasa hivi.
Mm.
Kuanzia ninaanza kujifunza taratibu mpaka hata hatua hii ambayo nimejua kidogo, bado pia nina wale ambao nawaona kwangu,
Mm. Mm. Wanafanya vizuri, wanakuvutia.
wananivutia.
Mm.
Kwa hiyo nikisema kwa nyakati za mwanzo, wakati najifunza funza bado sana
Mm.
kwenye kufundisha, kwa sababu ilikuwa kwenye kuanza kufundisha kwanza nilianza kuvutiwa na mwalimu wangu ambaye ndo nilifika pale nikamkuta anafundisha, ndo alinialika.
Mm. Mm. Anafundisha. Na ndio yule aliyekualika kujiunga na kwaya. Mm.
Kwa hiyo huyo ndo anaweza kusema namba moja, Mwalimu Thomas Saria wakati huo.
Mm. Mm.
Lakini pia hata kwenye kupiga kinanda ndo nilianza kumuona yeye kwamba anavyopiga, nikavutiwa, nikamwambia mwalimu bwana nijue hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya pale, hata kabla sijawa na uzoefu mzuri, mbeleni miaka kadhaa mbele, miaka ile 2002, 3, 4, nilianza kuwa namsikia kwenye kinanda sasa, namsikia Mkude, kakaangu Mkude, nikaanza kuvutiwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwanzoni watu ambao walinimpress sana Sekulu.
Mm. Mm.
Baadaye nikawa nafuatilia nyimbo zingine ambazo nilikuwa nikizisikia, vidole vya kaka yangu John Maja.
Amaje ndio.
Kwa wakati huo wapiga vinanda walikuwa majina walikuwa ni wachache, lakini sio majina, ila pia ni kwa kile ambacho mimi nilikuwa nimevutiwa nacho.
Walikuwa wachache ndio. Mm. Unaweza ukaunganisha na wasasa.
Sasa kwa wakati huo niseme walikuwa wengi, lakini hao wawili walikuwa sana nilikuwa nimewasikiza sikiza
Mm. Mm. Na kwa sababu alikuwa anaonekana sana kwenye kazi za watu.
sahihi kabisa. Mbeleni tena pale kidogo kwenye miaka 2008, 9, 10, kuanzia 9 nadhani 2009, 10, kuanzia na 8, 9, 10 nikaja kuanza kuwa na kumsikia Mshobozi, Frido, nikaa namfuatilia muziki yake, kwa kweli alianza kuja kunivutia.
Mm. Ndio.
Wapo wengine pia hapo katikati kizazi chao, hapo katikati kizazi hicho, hapo tayari na mimi tayari nilikuwa nishakuwa ni mpiga kinanda tu wa muda mrefu, lakini pia hata nyuma kabla sijafika miaka 2009, 2003,
Ah, na umeshaingia tayari. Mm.
2003 mwanzoni mwanzoni ndo nimeanza kuzoea zoea.
Mm.
Nakumbuka wakati huo anayefahamika sana Tanzania ni Mkude, unasikia Mkude Mkude.
Mkude ndiyo.
2003 nikaja kukaa karibu na kakaangu Lameki Malimi, tunamuita Gavana jina lake la utani.
Mm. Mm.
Mwalimu Lameki alikuja kunionyesha kitu tofauti sana miaka 2003, ni bado ndo anaanza anza kabisa 2003.
Mm. Mm.
Alivyokuja kuhamia parokiani hapa kwetu Kiendege, nikaona upigaji wake wa kinanda, nikasema wow, hichi ni kitu kizuri sana.
Mm.
Nikaanza kujifunza kutoka kwake. Ehe, kuna Mwalimu Lameki miaka hiyo mbele mbele kidogo, miaka mikadhaa mbele, mitatu minne, kuna ndugu yangu rafiki yangu sana anaitwa Daniel Mpagama na wengine.
Mm.
Lakini hapa katikati tuseme kipindi hiki cha sasa hivi kwa wapiga vinanda wengi wamekuja kuwa wazuri sana sana sana, na sisi wakati huo tulikuwa tunaonekana kidogo tuko vizuri.
Mm. Mm.
Sasa inabidi tuanze kuangalia wadogo zetu vijana wako wengi wako vizuri, kina Duke, Pasco mdogo wangu, Pasco mdogo wangu, big up sana.
Mm. Kuangalia vijana. Mm. Mm. Akina Pasco. Tulikuwa naye Mabibo kule Gonzaga, ndio.
Pasco hongera sana, amepanda yuko vizuri sana kwa sababu na yeye nimekaa naye kwenye kwaya, ameanza akiwa mdogo, yani nimekaa naye kwenye kwaya akianza mdogo sana miaka hii hapo ya nyuma nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimemwona jinsi ambavyo amechipukia, amekwenda mpaka alipofikia.
Mm. Ndio. Alikuwa anaonyesha bidii kubwa.
Hongera. Nimekuja kuwajua wengine wengine hapo katikati, achilia mbali nyuma nyuma kina Sarati, marehemu Sarati, Mungu amrehemu.
Mm. Mm. Apumzishe kwa amani.
Wapo wengi kina okay, wapo wengi lakini kwa katikati hapa wapo Pasco na kizazi na wenzake kina nani Mashibe, kina Baraka ya ambao wamekuja miaka ya karibuni nyuma nyuma hapa.
Mm. Mm. Shibe Baraka. Mm. Mm.
Kwa kweli na wanatofautiana sasa. Kuna wanaopiga aina fulani ya mziki, miondoko fulani, kwa hiyo wapo wengi.
Mm. Kuna watu wale
Sasa siwezi kuwasema, lakini kwa utunzi mwanzoni kabisa nilipoanza kujifunza kutunga tunga nilianza kuvutiwa na mzee wetu marehemu Mzee Mgandu,
wote. Gandu, ndio ndio.
na nahisi wakati naanza kuzoeazoea kutunga
Mm.
sasa, nilivyokuja kuulizwa tu swali okay, kabla sijaulizwa swali la harmony nikasema harmony ni nini?
Mm.
Kabla ya kufikia pale nilikuwa tayari nishaanza kutafakari nyimbo za Mwalimu Mgandu, naziimba naziangalia, Makoe naziimba nazisikia naziangalia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati huo naendelea kutafakari nitungeje. Sasa kumbe ndo hiyo sasa ikaja ile msamiati wa harmony, sijui maana yake nini.
Mm.
Kumbe mimi natafakari nyimbo za watunzi wale nguli wakati huo, naangalia wametungaje tungaje, najaribu kutafuta namna ya kupita pita humo nijifunze nisikosee.
Mm. Mm.
Kumbe ndo najifunza taratibu harmony kwa staili yangu mwenyewe, ingawa sio rasmi darasani, inapaswa kukaa darasani ufundishwe.
Ah. Ah. Eh. Na ulikuwa hujui kama unajifunza harmony.
Sijui kama najifunza, lakini mimi sijui najifunza nini hapo, ila nilichokuwa najifunza ni kwamba wamepanga vipi zile sauti zao wao, wamepanga vipi zile chords zao, wanatoa nyimbo nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme wakati huo sio kujifunza tu, lakini pia hata nyimbo zao mimi zilikuwa zinanivutia.
Mm.
Kwa miaka ile 2004 na 5, kwa kweli niseme Mzee Mgandu, marehemu Mzee Mgandu, akina Makoe, akina nani wote wa nyuma nyuma, Nyundo, nilifuatilia nyimbo zao sana sana.
Mm. Hongera sana.
Niseme kwa kipindi kile hao wazee wangu watatu hao nilifuatilia.
Mm. Kwa sasa?
Kwa sasa kwa watunzi ndio hivyo wanasema vizazi vimeongezeka, watunzi wamekuwa wengi,
Mm. Mko wengi.
lakini kwa haraka haraka tu nikiingia hata kwenye Swahili music nasema labda natafuta wimbo labda itokee labda ni matumizi ya Dominika, nifundishe wimbo wa mwanzo katikati.
Mm. Mm. Mm.
Huwa kuna wale haraka haraka kizazi cha sasa hivi unaanza kutafuta, sina wimbo huu, labda nimwangalie Ogeda hapa kidogo nimtafute.
Mm. Mm. Ah.
Yani kuna nikisema hivyo namaanisha wengine pia nawakubali, big up wa utunzi wengi mko vizuri.
Mm. Mm.
Lakini kwa haraka haraka sasa, kwa sababu tayari nimekuwa nikishatumia nyimbo nyingi za Ogeda, navutiwa na Ogeda.
Mm. Mm.
Haraka haraka nikigeuka huku nikiangalia,
Kizazi kipya kinawasonga mpaka nakusaidia.
hapo ndo nilikuwa naumiza kichwa. Yaani kwa kweli ndugu yangu wajina wangu David, nimekosa wimbo wa Ogeda, nimetafuta Wasonga, nikimtafuta Wasonga wako kadha kadha hapa.
Eh. Mm. Mm, David. Mm. Mm.
Yaani ni kwa kweli kina Kidaruso, kina nani, of course na Kidaruso na muda kidogo, lakini yani nilikuwa kuna watu
Mm. Bado wanafanya. Mm.
nani huyu wa Dar es Salaam, okay, wako wengi, lakini wanatunga vizuri, wanatunga vizuri.
Ah, kwa kweli na sisi tunakupongeza mwalimu. Tunakupongeza kwa namna ambavyo umeendelea kuwa mthubutu katika kuhakikisha kwamba utume unasonga, unafanya utume mzuri, tunaufurahia. Mungu aendelee kukubariki na kukulinda. Tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwa kipindi chetu, wapo walimu ambao wanakutazama hapa, walimu wenzako ambao mnafanya nao utume mmoja.
Asante.
Walau ongea maneno machache, zungumza nao walimu, alafu tuhitimishe kipindi.
Asante. Mimi niseme tu kwanza niwapongeze walimu wenzangu kwa kuchagua fungu jema, kwa kujiendeleza kipaji kitakatifu cha mziki wa kanisa, kujiendeleza na kukitumikia. Waendelee kumtumikia Mungu kwa kutumia vipaji vyao, lakini kubwa kabisa ni waombe na niwasihi au niwashauri, vipaji tulivyopewa na Mungu ni kwa ajili ya Mungu. Namna gani kwa ajili ya Mungu? Ni kupitia wanakwaya. Sasa kama kuna mtu unaona na nafasi ya kwenda kushirikiana na wanakwaya kwa kile ambacho unakiweza, aidha ni mwalimu, mtunzi ama ni mpiga kinanda, hemu usibaki nacho. Washirikiana na wanakwaya pale pa kwenye kusaidia, saidia, fundisha, kwenye kusaidia piga kinanda. Kifupi tu ni kwamba tusikumbatie vipaji ambavyo tumepewa na Mungu kwa ajili yake yeye.
Asante, asante sana mwalimu. Sasa kabla hatujafunga kipindi, mimi napenda bwana tuimbe wimbo wa Mwanzo Dominika ya tatu, utunzi wa David Milenguko.
Shukrani. Mwimbieni Bwana wimbo mpya mpya, mwimbieni nchi yote.
Wimbo mpya mwimbieni nchi yote,
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni nchi yote.
mwimbieni heshima na adhama ziko mbele
Ziko mbele zake, kuna uzuri zimo katika patakatifu patakatifu pake, heshima na ziko mbele mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu patakatifu pake.
nguvu na uzuri zimo katika patakatifu patakatifu pake, heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu patakatifu pake. Naam, mtazamaji mpendwa, tukushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kufuatilia matangazo haya ya kipindi cha Maisha na Muziki, ambapo siku hii ya leo tulikuwa katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi, ambapo tulikutana na Mwalimu Davis Milenguko, mtunzi wa wimbo wa Mwimbieni Bwana, wimbo mpya, wimbo ambao unafahamika zaidi katika Dominika ile ya tatu ya mwaka wa kanisa. Niseme asante kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi, niseme asante kwa kutazama matangazo haya. Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi mbalimbali vinavyofuata ili uendelee kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi. Kwa hili kwa sasa, mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera alikuwa ni Blaza Nemes. Amani iwe pamoja nawe. Bye bye.